Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa Moudanproduction TV, ni kwa mara nyingine tumeweza kukutana hapa hapa Moudanproduction TV kwa ujio mpya kabisa wa kupeana mafunzo ya tiba na dawa, na leo panapo majaliwa yake Mola tutazungumzia tatizo ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii na tatizo lenye kuwasumbua watu wengi, tatizo ambalo ni lenye kurudisha nyuma maendeleo na mafanikio ya mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla. Nalo ni tatizo la chuma ulete, tatizo ambalo wengi wamesumbuliwa katika biashara zao, wengi wanasumbuliwa katika sehemu zao za kazi, maofisini, na watu ambao wenye kuwasumbua au watu ambao wavivu wa kufanya kazi na kuhitaji mafanikio ya kazi ambazo si za kutumia nguvu, kwa kutumia au kwa kula jasho la wenzao ambao wanajishughulisha kutafuta riziki zao za kila siku. Ndugu yangu, kama wewe ni mhanga wa tatizo hili, ni tatizo ambalo hutumika nguvu za giza au dawa za kichawi na hususan hutumiwa majini kama wa aina tatu, lakini leo sitaweza kuzungumzia hao majini ni majini wa aina gani. Tukipata wasaa inshallah tutakuja kuzungumzia ni majini wa aina gani, lakini leo tutapeana tiba ambayo ni tiba mujarrab kabisa ambayo itakusaidia wewe mhanga wa tatizo hili, na tiba hii ni pale kama wewe ni mhanga wa tatizo hili, tiba ambayo itakusaidia ni upate mkaa ambao umedondoka barabarani. Mkaa ambao umedondoka barabarani, chukua mkaa huo, tafuta na ndulele, basi ile ndulele viweke sehemu ambayo unatunzia pesa. Baada ya hapo, chuma ulete aina yoyote, hautokaa usikie tatizo hilo. Na vile vile kama ni nyumbani, chukua huo mkaa pamoja na ndulele, vifunge katika kitambaa cheusi, na baada ya hapo vining'inize mlangoni kwako. Ndugu yangu nakwambia hautokaa usikie tatizo hili. Na akisema jaribu, mtu huyo ataumbuka mchana kweupe, kwa sababu kuna wengine wanasumbuliwa mashambani, wanasumbuliwa majumbani kujua unga na vitu mbalimbali, hata nje na pesa, vitu mbalimbali. Kwa hiyo fanya tiba hii, itakusaidia kwa uwezo wake Mola. Na tukipata saa tutakuja kuzungumzia ni jinsi gani chuma ulete hawa wanafanya kazi hizo na wanatumia majini wapi. See you.